Karibu Tuzo Online.
Na Wydad. Hebu tuanze kwanza kwa Yanga kabla tujaenda kwa Simba timu yako.
Nasema hivi, haya mashindano tuchachukulie dharau, kwa sababu kila timu zilizoingia katika robo fainali ni timu nzuri, zimewacha timu ngapi hazikuweza kuingia. Sisi vilabu vyetu tusifanye dharau au tusijiamini sana, kwa maana kwamba mimi nimepata hii timu che. Hakuna timu che bwana, mimi nakwambia ni ukweli haswa, umeona bwana. Na kwa upande wa Simba, umeona wale jamaa Wydad kimpira Morocco wako juu, washaingia mashindano ya dunia miaka mingi, na vilabu vyao sasa hivi wachezaji wao vizuri.
Wydad.
Hapa sasa hivi iliyobakia sisi tumwachie Mwenyezi Mungu, umeona bwana, kwamba rehema yote itaitokea juu yetu sisi upande wa Simba, wao wazuri na sisi wazuri, tutakwenda kupambana, umeona, lakini tusende kwa baadaye kupambana yenyewe tukaja kutia taifa, umeona bwana, dosari, tukafungwa magoli mengi, umeona bwana, ikawa manake baadaye tukasema oh, haya mambo ya Manchester tena yamewarudia Simba. Hiyo ndio kitu nachokisema mimi.
Kwa wale Wydad wewe unahofia wewe kama shabiki wa Simba?
Simba wale, ile timu bwana, timu kubwa ile bwana. Angalau wao wako juu kiwango na sisi Simba tuko juu kiwango, lakini wale jamaa kwa kweli ni wazuri, lazima tuseme ukweli. Na Yanga pia pia nasema wala nimeona jana wakishangilia kwa ile timu waliopata.
River United
Ile timu mwaka jana iliwafunga ndani na nje.
Kwenye preliminary
Mara bwana, iliwafunga wapi?
Nje na ndani.
Ndani, nje na ndani. Sasa leo wase wao kwa kushangilia, sisi tulijia kushangilia mechi ya Stella hapa. Finali na kikombe kikaletwa hapa, serikali nzima ilikuwa pale. Umeona, mimi mwenyewe nilikuwa nikishangilia kidedea. Tukasema haya biashara imekwisha. Baada ya kusema kwamba sisi tu fight tuchukue kikombe, tunaanza kupanga sherehe. Haya, sherehe zimeishia wapi? Sherehe zimeishia pale uwanja wa nini? Wa Uhuru.
Yanga wao wanasema kwamba wanalipiza kisasi
Kwa ile timu wale sawa, swali wamesema kwamba wamelipa kisasi kwa TP Mazembe.
River.
Mimi nawatakia kila la heri. Umeona? Ikiwa wao watafanya vizuri na mimi nimefanya vizuri, sifa kwa nani? Sifa kwa Simba, sifa kwa taifa letu la Tanzania. Na tunampa mama, umeona bwana, heshima tunampa mama kwa sababu yeye ndo ana mwisho anasema jamani, yeye hela zinakwisha kwa zina, baadaye akasemaje?
Sasa heshima
Bado zipo, nyie tieni tu, tieni magoli ndani ya nyavu, hela ipo.
bado zipo. Tieni magoli. Umepata nafasi moja ya kumshauri Robertinho kuelekea na kukutana na Wydad. Unamshauri nini?
Kocha sikasema mwenyewe kwamba yeye asimame mpaka fainali. Haya, tuna mtu wangu, mimi nampa hongera kwamba yeye itakuwa ndio kocha wetu wa kwanza kutufikisha fainali. Angalau Kibadeni alitufikisha fainali kwenye kombe la washindi la shirikisho. Kibadeni alitufikisha fainali sisi, na mimi mwenyewe nilikwenda Ivory Coast na timu kipindi kule tuka draw zile mechi brother, sitaisahau maisha yangu.
Kipindi kile maishani mwako
Kuja hapa goli zote katutungua mbili, watu 30 waondoka kikombe, sisi uwanja mzima tunalia. Huu ndio mpira, lakini usikubali kushindwa. Waswahili wanasema sio mshindani.
si mshindani.
Muchacho baba lao brother, Oma Simba baba lao, Yanga nao baba lao. Kila timu ni nzuri, huwezi kusema fulani atachukua kikombe, fulani atachukua kikombe, haiwezekani. Umeona jitihada ya wachezaji, umeona, mimi nimeona kwamba wachezaji wengi wanachezea timu za ndio za vilabu vya nje, umeona bwana, yanaweza kuwa mashindano, maana mashindano yamekuwa mazuri, umeona bwana.
Mzee Muchacho, kuna wachezaji ambao wana umri mdogo, pengine umewashuhudia ambao wana kipaji ambacho pengine unaweza ukaona Kariakoo kwenye timu mojawapo.
Sisi Tanzania bwana tuna wachezaji wengi wana vipaji, umeona, wanatakiwa wale wachezaji, umeona TFF, umeona bwana, kwamba wao wafungue kama waweke sehemu moja wachezaji wa miaka 17, umeona bwana, miaka 20, miaka 19, miaka 22, tukapata wachezaji wazuri kuchezea katika vilabu vyetu vya Simba, Yanga na vilabu vingine, na wachezaji wengine tukawapata kuchezea timu ya taifa. Ndio wenzetu Ulaya ndio wanavyoendelea katika mashindano ya kule ya nje.
Shukrani sana.